Acha. Kama unataka umuone Mungu, acha. Nataka nikuhakikishie hakuna matajiri, hakuna watu wana maisha mazuri kama mtu aliyompa Yesu maisha yake. Ni matajiri kuliko matajiri unaowaona wewe. Ama matajiri unaowaona huko mjini na sehemu zingine ni ubatili. Nataka nikuhakikishie wa muda mfupi. Kwanza ukienda kumuuliza anapata shida hujawahi kuona. Kuna mahali tulienda, kuna baba mmoja ana magorofa na viwanda, lakini kumbe mke wa kwake wa ndoa ndo anakaa pale halali hata siku moja. Amepewa kitu kigoda, anakalia kwenye kigoda kuanzia saa 12 mpaka 12 asubuhi yuko hapo. Ikifika mchana anakaa hapo dukani masaa 24, chakula analetewa hapo hapo, hajawahi kulala hata siku moja, hajui hata kuenjoy ndoa yake. Halafu nakutana nao unasema Yesu jamani, tajiri. Na unataka utajiri wa namna au unajua mtu utajiri ameutoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi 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 ambao wamepata mali kwa njia za ajabu ajabu. Ameenda kwa mganga, mganga akamwambia muue fulani, muue tu mama yako mzazi, hakani baba yako, wewe mmalize tu, sio unataka utajiri. Ni wengi sana. Mtu anaambia nenda ukatembea na mama yako mzazi, katembea na mtoto wako wa kwanza. Mambo mengi tunayoyatenda ni mengi sana, na haya yote yanasababisha, yanatuvuta, yanaturudisha, tunarudi tena sifuri. Leo ni siku ya kutolewa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha masengenyo, hayatakusaidia. Kwenye kitabu cha Methali tumesoma hapo sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17. Nafikiri
Kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 17. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini.
Sio hapo, sio hapo mtumishi. Methali sura ya 6.
Kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 20. Tumbo la mtu,
Methali sura ya 6 mstari wa 16 hadi 18.
Methali 16.
Methali 6 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema hivi. Methali 6,
Mstari wa 16.
kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Kuna vitu vingapi? Anaongezea tena hapo.
Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake:
Na viko 7. Vilivyochukizwa kwake. Kuna vitu 7 ambavyo Mungu anavichukia. Anza kuvitaja.
Macho ya kiburi, ulimi wa uongo,
Macho ya kiburi moja. Ulimi wa uongo, yani wewe ni ukienda saluni hapo ndo unaanza tu. Unamaliza ndoa ya mtu mpaka umemwanzia tu mpaka chini, umemaliza. Ukiingia kama ni kuanza kumwongelea huyo baba, utafikiri kwamba unaishi naye. Utafikiri kwamba unamfahamu. Ukimwanza hapo unaanza kwenye nywele huku. Baba yuko hivi, ukashuka mikono huku, ukapita tumboni mpaka kwenye maini, unapita mpaka kwenye miguu, mpaka kwenye unyayo. Wewe tu. Na naye kuzuka naye anaendelea. Ikawaje? Na huko anaendelea tu. Unamaliza sasa, bado sijamaliza. Unaleta lingine tena. Ya tatu.
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
Na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia.
moyo uwazao mawazo mabaya,
Moyo uwazao mawazo mabaya.
miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu,
Miguu iliyo nyepesi kukimbilia kwenye mahofu. Hiyo miguu yako ambayo kila siku unafikiria huko hapa, lakini huko hapa. Unafikiria nikitoka hapa nina appointment, tukutane mahali fulani. Hiyo miguu hiyo, nataka nikuhakikishie kama hautaachana hiyo tabia, Mungu ataikata. Na kuhakikishia itakatwa.
shahidi wa uongo asemaye uongo.
Shahidi wa uongo asemaye
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Atavuna fitina. Yaani wewe unakaa, wana ndugu wamekaa mahali, wewe unapanda fitina tu. Unaambia unajua fulani. Sasa yule fulani yule mtoto sijui tuna sijui amekuwa sijui ni nini. Unapanda fitina. Unasema sio mtoto wa ukoo huu. Yule sio mtoto yule baba kabisa. Hapana. Tunatakiwa tufanye kikao, tukutane. Simu zinaanza kupigwa, mnakutana. Wewe unatenganisha ukoo, ndugu na ndugu. Hata Mungu anachukia vitu vya namna hii. Mungu anachukia. Na lazima leo mwambie Mungu ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakaa uone hicho uthamani wa kitu ulichokibeba kama hautaachana na hiyo tabia. Narudia tena, kama hautakaa ubadilike leo, uchukue hatua nyingine, na kuhakikishia utamaliza mwaka wa kwanza. Tunaanza tarehe 1 mpaka 30, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, maisha ni yale yale. Lakini ukikubali, nataka nikuhakikishie hii miezi miwili iliyobaki utaanza kuona matokeo, utaanza kuona kwenye biashara yako, utaona kwenye ndoa yako, utaona. Unakuja hapo unasema, mtumishi, nilikuwa nimechumbiwa lakini mume ameniacha. Siku ambayo tumeahidiana tu kwamba aende nyumbani tu, akaniacha. Hey, unakuja hapa mtumishi, nimeachwa na watoto wawili watatu, mume amenikimbia. Kumbe kuna kitabia ulicho nacho, hicho kitabia hicho kitabia. Halafu unaanza kutusumbua, mtumishi niombe. Mtu mwingine jana akanipigia simu, nilikata saa hiyo hiyo. Anaambia mtumishi niombe. Kuhusu nini mamangu? Nimeachwa na mume wangu. Mume wangu ameondoka, tumefarakana na mume wangu. Sasa mmefarakana kwa lipi? Oh, alinikuta nilikuwa nimesimama mahali fulani tu. Mahali fulani wapi? Hapo mahali fulani ni wapi? Alinikuta tu mtumishi, nilikuwa nimesimama barabarani mahali fulani. Wapi? Nikauliza tena mara tatu, wapi? Akaongea, nilikuwa nimesimama mahali tu mtumishi, hii barabara hii hapa wapi? Nikakata simu. Hiyo miguu yako inakimbilia kwenye uovu, miguu inakimbilia kwenye uovu. Matokeo yake na mbegu ndio utakachokivuna ni hicho hicho. Sasa unaanza kupiga kelele, alafu unarudi nyuma. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Soma Hosea 12 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema ni mchuuzi,
Ni mchuuzi.
Mizani ya udanganyifu
Mizani ya udanganyifu. Yaani wewe mfanya biashara, ndio hapo wanaposema mchuuzi. Yaani ni mtu anafanya biashara ndogo ndogo, hata kama ikiwa kubwa, ana mizani. Anasemaje tena?
Mizani ya udanganyifu
Mizani ya udanganyifu i mkononi mwake.
Anapenda kudhulumu.
Anapenda kudhulumu tu.
Amen.
Jamani, hivi tunasomaga neno kweli? Unasoma neno, ukitoka hapa, haya mafundisho unayopata leo unaenda kuyapitia kweli? Kama tungelikuwa watu wa kupitia, wa kusoma na kusoma na kupitia na kutafakari na kutafakari, tusingelikuwa hivi tulivyo. Tulikuwa watu wengine tofauti. Haleluya. Anasema mizani ya huyo mtu, ya huyo mfanyabiashara iko mkononi mwake, na anawadhulumu watu tu, ndo kazi yake. Yaani unaenda unafika hapo mjini, akikuangalia unasema, huyu jamaa naye akiona nimepiga suti kama hivi nilivyovaa suti yangu hapo, asema anayo hela. Kitu ambacho anakiuza shilingi 10,000 tapigwa pale shilingi 50,000. Sasa unajua hela unayo.
Hiyo mizani anayo mkononi. Unaenda buchani kwa anayeuza nyama, anakuangalia anasema, huyu hata kama ni kipunje kidogo hakuna shida. Mezani upande mmoja umewekewa sijui nini, imewekewa jiwe huko, imewekewa mchanga, imekaa pembeni kidogo, anakupimia kidogo tu, imeshajaa. Jamani, imejaa size tayari, kilo moja hii, kumbe ni nusu, kumbe ni robo. Hiyo mezani anayo. Nataka nikwambie huyo mtu hata kaone ufalme wa mbinguni, hata kaone uthamani wa kitu alichokibeba. Maisha yake ni kurudi. Wewe unaweza kufikiri kwamba unapiga unakwenda spidi, lakini nakuhakikishia unarudi nyuma. Hata kama una mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unarudi. Ipo siku utashtuka tu, imekwaje? Ukiingia hapo ndani dukani ukuta shelf zimebaki wazi. Unakosa hata hela ya kwenda kuchukua mzigo, unarudi. Ukiondoka hapo nyumbani, unafika hapo nyumbani, mama anakusubiria hapo. Sasa leo umeondokaje, hujatuachia hata hela ya kula leo? Kwa nilikuwa sina hata 10. Na umetoka kazini, umetoka kazini kwako. Umetoka huko dukani. Hata 100 huna. Familia imeanza mgogoro. Yule mama anaanza kupata shida. Watoto wanarudi, anamwambia baba ada. Baba tunahitajika hiki shuleni. Afadhali hata hivi Magufuli ametusaidia kufuta hizi zingine, lakini kuna zile zingine ndogo ndogo zipo za mitihani, sijui za nini, sijui za nini, zipo. Watoto wanaanza usafiri, wanaenda mahali fulani, zipo hizo. Lakini unakosa hata hiyo, hata nauli ya kumpa mtoto kwenda shule hauna. Unafikiri hiyo familia itakaa na amani? Ndio maana nazungumza, acha, acha hiyo mezani uliyoshikilia mkononi mwako, umeshikilia kwenye ulimi wako, umeshikilia kweli kweli, na una maneno mazuri kabisa ya kumvutia mtu. Acha. Siku ya leo Mungu akufanye kitu kipya. Haleluya. Tutakapokwenda kupaka mafuta, ndio maana nikakwambia uje na mafuta, kwa sababu Mungu atatutoa huku tuliko ili atuingize kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kile kijiti ambacho kilikuwa kinawaka pale ni kijiti ambacho Mungu alikuwa anaachilia Roho wake Mtakatifu. Ule moto ulikuwa unawaka ndani ya Musa, lakini Musa hakuona kama ndani kuna kitu cha thamani. Haleluya. Sasa kama hakuona huo thamani, ilibidi Mungu ajitokeze kwake, ajidhihirishe waziwazi, ili Musa afunguke ufahamu wake, aelewe kitu Mungu anachokizungumza. Ndio maana akamwambia sasa, Musa una nini? Akasema nayo fimbo hapa. Akaambia itupe chini, akaitupa chini. Kitendo cha kutupa chini ni ishara ambayo Mungu alijaribu kufunua moyo wa Musa na kufungua ufahamu wake na akili zake. Akamwambia ni nini ulionayo? Akasema fimbo nayo inayochunga kondoo siku zote. Ni fimbo anakaa nayo siku zote, miaka yote. Akitoka hapo nyumbani anapeleka au kondoo huko zizini, huko machungani. Akienda huko ana hiyo fimbo. Lakini Mungu akamuuliza una nini? Akasema nayo fimbo hapa. Akasema itupe chini. Akaitupa chini. Ile fimbo ikageuka kuwa nini? Kuwa nyoka. Kwa nini asingegeuza kuwa mbuzi? Au ile fimbo iwe ng'ombe? Kwa nini Mungu aligeuza ile fimbo ikawa nyoka? Kwa nini? Kwa sababu nyoka ni kitu kinachoogopesha. Haleluya. Sawa, eh? Kama angeligeuza awe mbuzi, isingelimsumbua Musa. Musa angeliona kitu cha kawaida. Lakini alipomgeuza kuwa nyoka, Musa alipoona nyoka akakimbia. Biblia inasema akakimbia. Kwa sababu kumbe alikuwa ameshikilia nyoka mkononi. Yeye alikuwa anafikiria ni fimbo, kumbe ni nyoka. Mungu akawa anafungua ufahamu wake, yaani anaupasua ubongo wake ili Musa aone kitu alicho nacho ni kikubwa sana. Na wewe unacho hicho kitu hapa leo. Una biashara isiyokuwa na mfano. Wewe ni tajiri kuliko matajiri wote. Wewe ni baba wa watoto wengi. Wewe haujaona uthamani wa ndoa yako jinsi ilivyo. Shetani amekugeuzia upande mwingine, wewe ukawa unaona uchungu tu, unaona mafarakano tu. Baba akija hapo nyumbani tayari kila kitu kimeharibika. Watoto wanapita, huyu anapita spidi ya 100 na